Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na ngoma ambayo ameiachia mtu mzima Harmonize Konde Boy, na hii bwana imetubidi tufanye hivi kutokana na request ya watu tofauti tofauti, wadau ambao wameitazama ngoma hii hapa ya Harmonize Konde Boy, ambapo watu wamekuwa wakijiuliza au watu walikuwa na request tutengeneze video kuhusiana na jinsi ngoma hii ilivyokuwa shoot, walivyoishoot, na pia vile vile ngoma hii ina maana gani, kwa sababu kila wakiangalia script na maneno ambayo Harmonize alikuwa anayaimba watu wameshindwa kuelewa, yani wameshindwa kupata jibu halisi la kile kitu ambacho Harmonize humu ndani au ujumbe ambao Harmonize alikuwa anataka kurepresent. Maana ni kwamba audio watu wameelewa Harmonize alikuwa anazungumza nini, lakini matendo ambayo yameonekana katika video watu wengi sana yamewachanganya kidogo, hawajaelewa video script ilikuwa inamaanisha nini. Sasa leo ikabidi watu wengi sana, of course tumepokea maoni mengi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti kuhusiana na hii issue, so tukaamua tufanyie kazi hilo swala na tumeitazama hii video vizuri kabisa na tutakuelezea jinsi sisi tulivyoielewa, na wewe pia nadhani ukiicheki sasa hivi baada ya kusikiliza uchambuzi huu, basi obviously utakuwa umepata ile point ambayo Harmonize alikuwa anajaribu kuiportray kupitia hii video ya BAHRESA. Hii video iko very deep. Kitu ambacho labda ulikuwa ukifahamu ni kwamba hii video ni kama fumbo fulani hivi ambayo limetengenezwa na inahitaji mtu ufikirie sana, utulize akili ndipo utakapoelewa. Na sijaelewa kwa nini Harmonize ameamua atengeneze video ambayo ina fumbo ndani yake. Of course kwa sababu audio ilikuwa iko straightforward, inaeleweka. Alikuwa anaimba sifa za BAHRESA na vitu vingine kama hivyo, lakini pia vile vile kulikuwa kuna ujumbe humo humo ndani katika audio kwamba anawapa ujumbe wa vijana kwamba ukipata pesa usibadilike, uwe humble, usianze kujisifu na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ukiangalia lifestyle ya BAHRESA yuko very humble, low key, lakini ni mtu ambaye ana pesa to the maximum. So hicho ndio kitu ambacho kilitokea kwa upande wa audio. Sasa kwa upande wa video, matukio ambayo yameonekana humu watu wengi sana hawajaelewa kitu gani hasa kilikuwa kinaelezewa humu ndani. So niko hapa kwa ajili ya kukuletea explanation ya video hii hapa ya BAHRESA kutoka kwake Harmonize Konde Boy, ambapo baada ya watu kusubiri ngoma bwana imeachiwa na mpaka sasa hivi iko namba 5 on trending ikiwa na views wa kutosha takriban milioni 2,600,000. So shoti za mwanzoni kabisa hatujafahamu kwamba nani hasa amedirect video hii, lakini ngoja kwanza nikusimulie vitu ambavyo vya muhimu ambavyo tumevinote katika video hii hapa ya BAHRESA. Mwanzoni kabisa mwa video kuna ile dark screen, alafu kulikuwa kuna maneno hapa yameandikwa kwamba everything in this video against BAHRESA and God. Yaani kinamaanisha kwamba vitu vyote ambavyo vimeonekana katika hii video viko kinyume kabisa na BAHRESA na Mungu pia. Yaani wakiwa wanamaanisha kwamba vitu ambavyo vinaonekana katika hii video sio kwamba ndo matendo ambayo yanafanya BAHRESA au namna gani vipi. Wametoa hiyo spoiler kwamba ni against BAHRESA na Mungu pia. So humu ndani shoti za mwanzoni kabisa tumeanza kuona kama maaskari wamesimama mbele ya gari, alafu kaandikwa pale BAHRESA, ikaja shoti ya kumuonyesha Harmonize akiwa amekaa pale chini. Ni sehemu fulani hivi kulikuwa kuna ngazi. Ni moja kati ya unique shots ambazo hatujawahi kuona katika video nyingine. Katika video hii hapa imeonekana. Alafu kuna shot ambayo Harmonize yuko amesimama katikati ya taa, kuna mwanga wa blue na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa baada ya hapo sasa tunakuja kwenye script yenyewe. Ni kwamba kuna jamaa anaonekana kama Mwarabu, shombe shombe fulani hivi. Ni jamaa fulani hivi ambaye humu ndani bwana, katika hii video director nadhani alikuwa anataka kumuonyesha kwamba ni mtu fulani hivi wa starehe, wa dada, anatumia unga, anatumia vilevi, anaua watu, yani anafanya biashara nyingi sana za haramu na kuvunja sheria. So hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinaonyeshwa. So huyu jamaa yeye kila sehemu ambapo anaenda, kwa mfano kuna shot hapa akiwa yuko na hawa dada wawili, mwishoni mwa hii video ndo inaanza ku make sense. Yani mwishoni kabisa mwa video ndo ina conclude na unapata maana halisi. So ni kwamba hii video inaonyesha maisha ya huyu jamaa ambaye ni kama shombe shombe, akiwa yuko na wadada. Kuna shot nyingine anaonekana watu wanamzungumzia. Of course kuna shot nyingine za Harmonize akiwa anaimba zimemixiwa humo ndani, lakini basically tukirudi katika point ya hii video ni kwamba tunaona hizo shot za jamaa anavuta unga na vitu vingine kama hivyo, lakini pia at the same time wanaonyesha shots fulani hivi ambazo zinaonyesha maaskari. Alafu kuna shoti katika vitendo ambavyo huyu jamaa ukiachana na issue ya wadada, pombe, Unga. Lakini pia vile vile kuna shot hapa inaonyesha kuna tukio ambalo jamaa anampiga risasi kijana ambaye amemuona tu Uswahilini na vitu vingine kama hivyo. Lakini wakati wote huo kuna jamaa mmoja hivi mnene hapa tunamuona na yeye yuko Bennett na huyu mshikaji. Yani huyu jamaa ni kama chawa fulani hivi. Yani yuko hapo muda wote tokea shoti za mwanzoni huku yuko na wadada, huyu jamaa yuko nyuma pale anamwangalia, yani ni kama mtumishi wa huyu Shombe Shombe. Na huyu jamaa sasa kila sehemu yupo, of course. Kila anapoenda huyu Mwarabu, huyu Shombe Shombe yupo. Kila anapoenda huyu Shombe Shombe, namaanisha huyu jamaa mweusi ambaye kidogo mnene mwenye sura pana, yupo naye Bennett. Lakini pia vile vile tukaja tukaona jamaa yuko jikoni anakunywa pombe huko na warembo nini, anamletea dharau huyu mshikaji mwingine hapa pembeni, anamwagia maji, anamwagia pombe na vitu vingine kama hivyo. Jamaa yeye ametulia tu. Lakini at that time pia kuna maaskari kama vile wananyemelea eneo la tukio. So kadri ya shot zinavyozidi kwenda inazidi ku make sense. Kuna sehemu wako bar, huyu jamaa yule Shombe Shombe yuko na wadada kama kawaida, alafu huyu jamaa yuko pale pembeni yule bonge mwenye sura pana ametulia anamwangalia tu kila kitu anachokifanya. So in short ni kwamba mwisho wa siku wale maaskari wakaja wakawaweka chini ya ulinzi wote watatu, and then baadaye sasa baada ya kukamatwa katika chumba cha mahojiano na maaskari, ndipo yule jamaa mwenye sura pana ambaye alikuwa always yuko naye, yani alikuwa kama vile chawa, ni kwamba anakuja kujireveal kwamba kumbe na yeye pia alikuwa ni mpelelezi. Kwa muda wote ule alikuwa akipata nafasi anapiga simu, anaripoti polisi kwa kila kitu ambacho kinaendelea. Kuna muda mpaka anaingia chooni, ana chat na maaskari, anapiga simu, anatoa taarifa, anatengeneza documentary fulani hivi. Kumbe muda wote huo alikuwa jamaa anamspy huyu Shombe Shombe wa Kiarabu. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, na mwishoni kabisa kuna ujumbe pale umewekwa na Harmonize kwamba usimdharau usiyemjua. So hiyo ndo maana, hiyo ndio maana ya ngoma hii hapa ya BAHRESA. Kwa hiyo yani humu ndani bwana, hii video ndio maana nikasema kwamba mwishoni kabisa ukiitazama hii video mpaka mwisho na ukifuatilia matukio ambayo yametokea humu ndani, basi obviously itakuja ku make sense at the end, kwamba muda wote ule kumbe yule jamaa mwingine pale mwenye mashavu pembeni alikuwa anamfuatilia au alikuwa yuko kazini muda wote, yani anaonekana kama chawa lakini kumbe yuko kazini na kazi yake ni kumpeleleza huyu Shombe Shombe wa Kiarabu ambaye anaponda mali, ana have fun, ni bata mwanzo mwisho na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile katika kitu kingine ambacho kimeonekana ni kwamba huyu Mwarabu pia alikuwa mpaka analeta dharau na kumwagia pombe huyu chawa pembeni, kumbe mwisho wa siku huyu ndio askari alikuwa yuko chini, yuko undercover, yani yuko anafanya upelelezi, yani kama spy fulani hivi. So hiyo ndio maana halisi. Kwa hiyo kama ulikuwa hujaelewa video ya Harmonize, basi hivyo ndivyo ilivyo, na sasa hivi hata kama ukienda tena kuitazama basi obviously itakuwa ina make sense pia hata kwa upande wako. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kama umeicheki hii video na ulikuwa labda hujaelewa, kama sasa hivi umeelewa, weka maoni yako, na pia vile vile kama ulishaelewa since ilivyotoka, weka pia maoni yako, na pia vile vile tuambie ni general unaizungumziaje video hii ya BAHRESA kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Ubunifu huu hapo uko vipi? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.